Wa kigeni. Wachezaji wazawa kwa asilimia kubwa ni kama wafanyakazi hewa ambao wanakula tu mishahara lakini kazi hakuna. Ni wachache sana ambao wanaojitambua kufanya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaagree kwamba Soa kusema kwamba Engineer Hersi ni kama babake ndio sabotage. Soa anachokifanya ndio uongozi wa Simba. Wanachama wametoroka kwenye mkutano. Soa atapata utulivu jamani? Jamani, njaa haina bouncer. Wanipata vizuri? Njaa haina bouncer. Wewe tuliza dishi, signal zisome tu, Soa atawaka. Wanipata vizuri? Soa ni moja kati ya wachezaji wazuri sana Simba wanao. Sana.
Ambokile tunaendelea kuona kuto kuwepo kwa Pacome Zouzoua mara nyingi kunaonekana pengo lake, lakini anapokuwepo kikosini mchango wake unaonekana kwa haraka zaidi. Tuseme Yanga bila Pacome haiwezi kuwa Yanga bora.
Of course kwangu duniani kote katika timu zote lazima awepo key player. Lakini kwa Young Africans Pacome anaingia, Young Africans inaongoza goli moja. Kwa kitu ambacho amekwenda kukiongeza yeye, sioni kama ni pengo kwamba akikosekana ni pengo. Kuna mechi ambazo Pacome Zouzoua hayupo Yanga ilishinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikisema ni pengo, lakini ukweli usiopingika, ana mchango mkubwa. Mfano, leo Mbappe akikosekana Real Madrid ni pengo sio pengo? Si ndio? Lakini anaongeza kitu. Je, kuna mechi ambazo Real Madrid imecheza bila Mbappe, haijashinda, imeshinda? Imeshinda. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Ni mchezaji ambaye ni mzuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na Pacome Zouzoua. Amini ninachokwambia. Pacome Zouzoua, yani kila timu inapenda kuwa naye. Ile ni fahari ambayo tumebarikiwa kuwa nayo.
Chuma.
Ima unataka au hautaki.
Wewe.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, sikatai, lakini kuwepo ndani ya Young Africans ni sehemu ya Yanga. Ameingia Young Africans haikuzidiwa. Kwani uwanja uliinama? Haukuinama uwanja. Kwa ni sehemu ya mchezaji, amekuja kuongeza kitu chake. Yes.
Kuna namna kama tunaona kwa Yanga akimiss nafasi ya Clement Mzize, tunaona ikuwa siku hadi siku maneno yamekuwa mengi, lakini kiwango chake pengine akilingana na kile ambacho amekuwa akionyesha siku zote yule ambaye anachezaga nafasi ile. Kwako ni mchezaji wa namna gani Ecua?
Mimi kwangu ni mtu ambaye sipendi kumbeza mchezaji katika mwanzo wa mechi. Ndio utamaduni wangu ambao nimejiwekea. Lakini ni mechi ya Yanga ya tano kwa sasa. Kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba si mchezaji mbaya, ila apewe time aweze kujirekebisha. Kumbuka Yanga imepiga chini wachezaji wenye ubora kuliko Ecua. Kwa hiyo ikitokea amezingua anaweza kumnyoa. Huo ni uhalisia. Kama umemwacha MVP ambaye hana hata goli moja, yani Kibangala ambaye alikuwa na ubora mkubwa, sitoshangaa kuona Young Africans kama wataamua kumwacha Ecua endapo Ecua asipojitambua. Lakini bado naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye apewe game time, hata ana kitu atafanya. Mimi sasa kuamini kwamba Young Africans ambao wamekurupuka. Lakini niseme jambo moja kwamba hata hawa kina Balla Conte hawa, kwangu mimi naona kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini kifupi niseme tu kwamba wachezaji wapendane. Nimemaliza.
Kwa nini?
Nimesema kifupi wachezaji wapendane.
Wachezaji wapendane.
Basi.
Au ndo mambo ya socks?
Wachezaji wapendane, mimi nimemaliza.
Sasa kwani wapendani Chuma?
Wachezaji wapendane, mimi nimemaliza.
Maana wamesema chanzo cha meneja kuondoka kule Msimbazi ilikuwa kutokuwa na kauli nzuri baina yake na wachezaji. Nataka kuniambia Young Africa na meneja kule Msimbazi kulikuwa hamna kauli nzuri baina yake na wachezaji.
Nani?
Pengine na huku Young Africa hakuna chemistry nzuri ya wachezaji kwa wachezaji.
Meneja kwamba Pantev alikuwa na nani nzuri?
Yeah, hawezi kuhimili.
Hapana, uongozi wa Simba umetafuta mahali pa kujifichia. Lakini sio kweli.
Wachezaji wa Yanga hawana chemistry nzuri.
Hapana, sio kweli. Chemistry ingekuwa ni timu ambayo pengine haifungi magoli. Chemistry ni wachezaji kuelewana mmoja kwenda mwingine. Coordination ni namna ambavyo timu inavyocheza kuanzia nyuma mpaka eneo la mwisho. Ukiniambia hawana chemistry, how?
Yaani si hawaelewani, hawawezi kushirikiana kwa
Sio kweli. Hawaelewani kivipi?
Umesema mambo apendane kivipi?
Hapana. Wewe nimeshasema hilo, utanitafuta kwa muda wako nitakwambia. Lakini kiukweli, na sio wa Yanga peke yake. Wamalizane, wapendane, wachezaji wote wapendane, sio kwa Yanga tu, wapendane hao wachezaji.
Wamalizane tofauti zao.
Huo ndio uhalisia.
Chuma, umemwona Frank Assinki kwenye mechi yake ya kwanza kwenye uzo wa Young Africans tangia asajiliwe. Performance wise ambayo ameonyesha siku ya leo, ana deserve kuendelea kusalia Yanga japokuwa ni mchezaji wa mkopo.
Yeah, Assinki mpaka anakuja Yanga akitokea Singida Black Stars, sote tunafahamu alikuwa anatoka kule anacheza. Lakini ukweli sio pingika. Leo hii hata umchukue Rushine De Reuck, Young Africans kupata nafasi ni ngumu kulingana na ubora wa eneo la wachezaji ambao wako eneo lile. Hakuna mtu ambaye ajui Baka ni nani.
Hakuna mtu ambaye hajui Dickson Job ni nani. Job ukimpeleka Simba, Rushine De Reuck anakaa benchi.
Eh?
Ndio uhalisia.
Rushine.
Rushine De Reuck ndio uhalisia, na nawaambia ni kweli. Katika hili kundi la Simba siku sio nyingi mtakuja kufahamu. Nilisema mwanzo, Rushine De Reuck akipelekewa moto ni beki mpeche mpeche sana. Tumeona kwenye mechi ya Stade Malien.
Rushine yule ambao anasema usajili bora wa Simba.
Usajili bora upi?
Rushine De Reuck anafunga licha kuwa beki.
Hapana, hapana. Niwaambieni kitu. Ukitaka ujue madhaifu ya Rushine De Reuck, kuna technical director wa Yanga Africans kutoka Afrika Kusini. Anazo taarifa zote za yule.
Yo, umesikiaje?
Yeah, ndio uhalisia.
Eh?
Rushine De Reuck ni beki mzuri, akipelekewa moto na makosa. Kwenye mechi ya Stade Malien hakutolewa kwa bahati mbaya. Mimi siongei kwa hisia. Wanipata vizuri? Angalia mechi zote ambazo kapelekewa moto mpaka ya hapa. Nini kimetokea? Fuatilia.
Kati ya Rushine na aliondoka Che Malone.
Na Shemalone. Mimi naondoka na Shefonda Malone.
Rushine na Chifondo Malone?
Naondoka na Shefonda Malone kwangu mimi. Yeye ameisaidia Simba hadi kumefika finali. Siwezi nikamdharau mchezaji ambaye amecheza mechi tano, amini amecheza msimu mzima, haiwezekani. Kwangu mimi Shefondo Malone ile ni habari nyingine shekhe.
Chuma, tunaenda kwenye break fupi ya AFCON hapa. Vilabu vyetu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa hususan Young Africans wanatakiwa kuboresha wapi ili kuweza kufanya vizuri kwenye mechi zijazo?
Nani? Umesema?
Young Africans waboreshe sehemu gani kwenye mechi zijazo za CAF Champions League?
Yeah, of course kwangu kwa